Akizungumza mara baada ya kufanya ukaguzi katika bweni hilo, mbunge wa jimbo la Lupembe Edwin Enos Swalle amesema kuwa serikali imetoa fedha za ujenzi wa bweni hilo kiasi cha shilingi milioni 80 kwa ajili ya kukamilisha ujenzi huo, huku akisema kuwa wananchi nao wameshiriki kikamilifu katika ujenzi huo, ambapo anasema kuwa bweni hilo litakapokamilika litaongeza kiwango cha taaluma katika shule hiyo.
Wakati tumekuja hapa palikuwa pana shida kubwa ya wanafunzi kuhusu sehemu za kulala kwa maana ya mabweni. Kwa wakati ya mambo ambayo tulikuwa tunahangaika nayo hapa ilikuwa ni kutafuta fedha kwa ajili ya ujenzi wa bweni la wavulana. Kama mnavyoona serikali kupitia wafadhili mbalimbali tumepata fedha kwa ajili ya jengo hili ambalo unaliona hapa. Limeshafika hatua nzuri sana. Kwa muda mfupi nafikiri mpaka miezi miwili. Mimi nimekuja hapa kuona kazi ambayo inaendelea hapa na kipekee pia kuwapongeza kamati ya ujenzi, lakini pia hata mwalimu mkuu wa shule hii na walimu wenzake ambao ndio wasimamizi wa maeneo haya kwa kazi na kwenda vizuri. Jengo lipo hatua ya mwishoni kabisa hili. Tunaamini kwamba kama itakuwa limekamilika mapema, wanafunzi wa kiume wataanza kulala hapa ndani ili kuboresha taaluma ambayo inatolewa hapa.
Kwa upande wake diwani wa kata ya Lupembe Michael Solomon Mbanga hapa anasema kuwa wananchi wa kata ya Lupembe wameshiriki kikamilifu katika ujenzi huo.
Kama diwani naendelea kuongea na wananchi wa kata hii ya Lupembe waendelee kusaidia ili tuhakikishe bweni linakamilika na wanafunzi wanaokaa nyumbani, malengo yetu wote wakae hapa ili tuweze kuboresha taaluma. Pesa ambazo tumezipata kutoka serikalini kwa ajili ya bweni hili shilingi milioni 80, na kati ya milioni 80 asilimia 20 ya wananchi wanachangia.
Kituo hiki kimezungumza na mwalimu mkuu wa shule ya sekondari Lupembe Isidore Exavel. Hapa anaeleza hali ya taaluma kwa sasa shuleni hapo, huku akishukuru serikali kwa kutoa fedha za ujenzi huo.
Ni italeta chachu hususan kwa wanafunzi, watakuwa encouraged kwamba mwanafunzi anaposomea katika mazingira ambayo ni safi ni kivutio pia kwake yeye, ukilinganisha na mabweni ya sasa au vyumba ambavyo vilikuwa vya madarasa ambavyo wanaishi. Kwa hiyo kukamilika kwa hili bweni nadhani pia kwa upande mwingine unaweza ukaja ukatupa matokeo chanya hususan kitaaluma.
Kutoka mkoani Njombe, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.